Jina, jina, jina lako, majina yako unayachukuliaje? Kwa uzito gani? Kwa umuhimu gani? Jina. Wahenga wetu wamesema jina baya ni kifo kwa mwenye kumiliki hilo jina. Eibala libi ligiraki liita mukama walyo, liita nyinalyo. Palikuwepo mzazi fulani alizaa watoto wanne, akawapa kila mmoja majina yafuatayo. Wa kwanza kampa jina Wasiwasi, wa pili kampa jina Simba, wa tatu akampa jina Radi, wa nne kampa jina Ngurumo. Kwa bahati mbaya, kila alipokuwa akizaa na kuwapa majina hayo kwa lengo la kumtishia mzee Kifo asiwaguse, walikuwa wanakufa. Basi alipomzaa mtoto wa tano, hakupenda kumpa mtoto huyo jina lolote, kwa sababu aliona kuwapa watoto majina hakuna maana. Basi mtoto aishi bila jina. Lakini majirani na wanaukoo walimshinikiza ampe mtoto haki yake, ampe jina. Kila mara walipomshinikiza aliwajibu, la nini lyaki jina la nini? Mpe mtoto jina lyaki, tafadhali mpe mtoto jina la nini? Tangu wakati huo mtoto akawa anajulikana anaitwa La Nini, na akajitambua kwamba jina lake ni La Nini. Siku moja mzazi huyo na mwanaye walienda ikulu ya mfalme kutoa heshima zao. Walipofika ikulu, mfalme alipendezwa na mtoto yule, akataka kujua jina lake. Akamuuliza huyo mtoto, jina lako nani? Mtoto alimjibu mfalme, La Nini. Mfalme kusikia jibu hilo alighadhabika, akamfokea mtoto, wewe mtoto huna adabu, na kuulizwa jina lako alafu najibu la nini? Basi mfalme akaamuru mtoto acharazwe viboko vya kutosha, kisha anyongwe na kutupwa msituni atafunwe na wanyama wakali.
Baada ya mtoto kunyongwa, ndipo mzazi akaenda kwa mfalme akiomboleza kifo cha mtoto wake. Akapiga magoti na kumweleza mfalme kuwa mtoto hajamjibu vibaya, hajakosa adabu, hilo ndilo jina lake haswa. Akaanza kumweleza historia ya jina hilo, lakini alishachelewa. Tangu hapo ikazaliwa methali hii, jina baya humuua mwenye kulimiliki, mwenye nalo. Eibara ribi liita nyinalyo, eibara libi liita mukamwali. Au jina baya ni bomu kwa anayelimiliki. Basi kisa hiki kinatupa onyo kali na tahadhari kwenu wazazi, mintarafu kuwaita watoto wenu majina. Sali kwanza, uombe Mungu akuangazie, uwe na hekima ya kumwita au kumbatiza mtoto wako jina zuri. Biblia inasema na nukuu, ulipe hadhi jina lako, kwani litakubakia, litadumu kuliko hazina 1,000 za dhahabu. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 41 aya 12. Wahenga wetu wamesema jina jema hung'aa gizani. Tunapata majina kwa njia mbalimbali, na majina hayo yamebeba maana na ujumbe mahususi. Majina mabaya yamebeba giza, yamebeba hofu, yamebeba laana. Majina mema yamebeba mwanga na matumaini. Majina mema yamebeba baraka na matashi mema. Majina mema yamebeba furaha na amani. Kuna aina mbalimbali ya majina tuitwayo na wazazi au walezi wetu, mengine tunaitwa na jamii na mengine tunajipachika wenyewe. Kwanza kuna majina ya utotoni au ya ukoo tupewayo na wazazi wetu mara tunapozaliwa. Kama ni majina mema na mepesi, hurahisisha kujitambulisha bila aibu, bila kigugumizi, bila kusita. Na majina mema husaidia sana mzazi katika malezi na makuzi ya mtoto. Mfano, majina mema na yale mazuri ni kama vile Bahati, Baraka, Mcha Mungu, Maarifa, Upendo au Pendo, Furaha, Asante Mungu, Vumilia, Amani, Mpenda watu, Rweyongeza, Kokongeza, Rwegoshora, Rwemamu, Mujwauzi, Mkyanuzi, Shubira, Mugisha Mperwa, Kamgisha, Neema, majina mengi ya namna hiyo yenye mkao huo. Mtu anajivunia jina lake, kwamba mtu fulani ajivunia jina Rweyongeza. Unajitambulisha kwa wepesi. Jina lako lina mkao gani?